Wadogo zangu, leo maokoto. Leo hayuko Mwijaku, hatumtaki kamdomo.
Kamdomo.
Kamdomo hatukutaki.
Mwijaku
Ah, hana hela maskini kamdomo. Hapo unaona hapa hajaalikwa hawamtaki.
hajaalikwa.
Hajaalikwa mnafiki. Muongo mnafiki atoe mwaliko ana nguvu hiyo.
Kashia kabisa na message.
Wewe subutu. Sasa wewe si mnafiki mtu wa mitandaoni. Sasa anaweza akachukua hata mwaliko wangu akaposti, wewe mjui yule.
Anasema ndo kamshawishi Diamond andae.
Amshawishi nani? Yeye mwenyewe anataka ashawishiwe ame Kigamboni maji yanajaa. Ndio natamba mimi tu. Maokoto.
Mtoto wa mama Kizimkazi na
Cheki.
Kanzu wa wapi huko?
hapa ipo.
We, balaa Kazulendi Magomeni.
Oya Doto.
Huyu Kazulendi.
Oya Doto. Lakini Mwijaku ndo anasema kwamba ndo amempa ushauri Diamond Platnumz.
Ana ushauri. Yeye mwenyewe asubiri apewe ushauri. Kwa akili yake alipata ajali, umuone hapa kapata ajali.
Imeonekana ile comment yake kwa Diamond Platnumz.
Wewe muangalie. Ana lolote njaa. Pale alikuwa na force apewe mwaliko, atumiwe message kiaina. Nyie hamjui? Hivi mtu kama yule kukosa suri kama isi balaa kabisa. Roho inamuuma. Huko naona kati wa dipu za maji. Huko alipo.
Leo unaokota
Huko we ni mimi. Kila mtu ana fursa yake. Wao kule si huku.
nchi yako hii.
Yaani leo ni mimi mtoto wa mama Kizimkazi.
Ndio.
Na nikipewa na agaia mama zangu. Ngoja nipewe sasa hivi uone na agaia wote.
Na hapa ipo.
Ndio maisha yetu.
Unaokota alafu nawe unagawa.
Na hapa ndugu zangu ndo baraka.
Sawa sawa.
Kamdomo kimekuponza. Umekosa hii shughuli. Ah, basi wewe bana, humu ndani watu wote wenye riziki wapo humu.
Humo ndani mambo barabara.
Yaani leo na kamlangoni pale na kapu langu hivi. Sawa wewe kamdomo moja. Leo na kamlangoni na kapu langu. Una akili wewe.
Vipi kama akija kukumbua hapo?
Hawezi kuja hapa. Hawezi kuja. Hata akija hapa kwani kuna nini? Hana shughuli yote, mimi nishamaliza maokoto watu wote. Fitina zangu ataziweza. Ili eneo langu mimi, si eneo lake. Fitina zangu nizo we, nimemwaga sumu. Naona hata akifika kule mabounce watamrudisha. Yaani akizoa atarudishwa. Hapa ni Doto Magari tu. Kwa mdogo wangu Simba. Kwanza ila hawamtaki mnafiki kamdomo.
Watarudisha kwa nini?
Kamdomo.
Influencer namba 1.
Sasa unamsema mtu alokuwa tajiri. Tajiri anasemwa, tajiri ananuniwa. Maskini siku zote nakwambia ni maskini hana kiapo. Fukara ashauriki. Sasa yule si nani anamshauri?
Shughuli ya leo inaziisha, wewe ndio influencer namba 1.
Ndio kila kitu, ndio kila kitu, ndio kila kitu. Wasanii wote wapo ndani. Hatubagui mtu sisi. Yaani leo mdogo wangu katoa hii fursa hii kama sadaka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila mtu aje. Unaona kina mama wako nje pale, kila mtu aje, hatujamzuia mtu. Kwa hiyo ni sadaka. Awe Mkristo, awe Muislamu, anatakiwa aje.
Vipi Baba Levo akija je?
Ah, Baba Levo si tajiri yake bwana. Mbona mnakuwa mna maneno ya mitandaoni? Yeye ndo tajiri yake alobakia.
Isa ana hela, mbona afanye matukio haya Isa?
Ngoja nikwambie, wewe una akili mwanahabari, ni moyo. Yule Isa mchawi. Kwani vyombo vya habari vinasikia? Yule Isa mchawi.
Acha bwana.
Mchawi, hela mashetani. Kwanza umeona alivyokuja leo kanywea hivi hana hata uchangamfu. Wenzio wote wanachangamka tumealikwa yeye kaka hivi. Amini. Sasa si kakaja nyoka yule pale. Mimi sasa sijui tumemfungulia gari labda nyoka. Unajua kaka kule kaka hivi. Hii, yani kama si Isa mmeamini kama hela, ujue msikimbilie kuitwa matajiri. Tajiri ni jina zito. Yaani ngoja nikwambie maisha mazuri ni yako wewe mwenyewe. Usimuone mtu kaka kwenye gari la milioni 200 tena maisha mazuri. Shetani yule.
Hela zake za
Yani Isa hapa kanywea. Mimi ndo nagawa hela kwa kina mama. Yeye ana riski lakini anashindwa kutoa. Si yeye pale mashetani.
Lakini Isa si tajiri yako.
Tajiri Mungu tu, Isa anaweza kawa tajiri. Tajiri anaamka saa 12 kana anauza chai.
anasema kutoa Isa.
Ngojeni wadogo zangu, nyewe mna akili na habari. Hii shughuli ni yangu mimi. Nilivyotajwa mimi wakaniambia Doto una mtu wako yule mwenye kipara. Nani? Mmoja wako nataka Isa mlete uje naye, ndio nimekuja naye. Wadogo zangu, tumepata fursa, tunapata connection, tunapata maokoto. Maana maokoto alikuwa hana muda wala simu. Ghafla wazungu wanakuambia from nowhere this is computer company limited, you know? Yaani hela ya ghafla. Wewe hela hii huwezi kujengea, ni matumizi. Sawa, lakini kuna mtu hela hii atakwambia hii inaenda kujenga, acha kujiongopea.
Lakini Doto tumesikia
Hii hela ya ghafla, some people day jump jump no position. Yaani imekuja ghafla. Sasa hela hii utapangia tofali.
Elimu yako ya chuo gani Doto?
Utapangia tofali. Mimi niko used him, used him.
Umesema?
Used him.
Tumesikia kwamba Doto unataka kwenda kusoma VETA.
Used him, used him. Sasa utakikwepa vipi VETA jamani? Tumezaliwa VETA tumeikuta. Tumekuwa VETA ipo. Na wengine mpaka leo tunaendesha madaladala kupitia VETA. Mimi siwezi kuidharau VETA, naipenda na nitarudi tena na umri huu kwa sababu kuna vitu bado sivijui. Kwa sababu kuna matrekta ya kilimo yanakuja. Kwa hiyo lazima tuyajue ujue.
Na hii youth team ipo wapi?
Hiyo CD msijui hii kuna nini?
Wateja hapo.
Mjini wewe watu wa benki wananisumbua, sitaki matangazo nao. Ngoja ngoja.
Ni youth team au UDism?
Halo.
Ngoja tusikie, ngoja tusikie.
We Niki. Nisha posti hapo wiki na kudaini, niko hapa kwa mdogo wangu Diamond nina shughuli.
Sikiliza basi kwanza, najua una shughuli, subiri kwanza nisikilize, ukiweka taratibu.
Usiulize na issue gani, wewe niambie njoo chukua hela sehemu kuna kazi. Unauliza na issue gani umri huu?
Sana. Sasa sikiliza.
Haya.
Majengo maduka yetu yote, wewe njoo kesho, kuna kibunda chako kipo.
Unasikia ninavyoalikwa ndugu zangu? Shukrani, Mungu akubariki.
Mdogo wangu, unasikia kazi? Riziki mafungu 7.
Wasomi wanakualika au Doto?
Wasomi, kumbe una akili, ndio maana nawapenda wasomi. Huyu msomi kasoma huyu, lakini ananialika. Ubarikiwe na Mungu. Sema amina.
Haina shida kaka.
Haya, unaona?
Amina, amina.
Unaona?
Kesho basi saa 5 kwa mtwanga, usiniangushe.
Haya. Haya, unasikia kazi? Yaani mtu analilia nisimwangushe. Yaani wataki laana ni wazambi Doto Magari.
Sio Mwijaku.
Si ndio?
Bwana, unamtajia mtu gani huyo mtu wa fitna?
Anatapika.
Mtu anataka apate peke yake, nani kasema? Mungu anataka wote tupate. Angalia ni simu zinavyoita hizi. Hiyo simu yako.
Hiyo sio yako Doto.
Au Doto nimsaidie kupokea mimi.
Doto hiyo.
Sawa, Doto Magari, hongera.
Hawa wako ofisini wanataka nauli. Haki ya Mungu nakwambieni.
Sawa sawa.
Na hapa namwambia mwasibu watu wapi au nauli?
Si ndio, hongera bana, simu zinaita sana. Na chochote cha kusema kuhusiana na Platnumz kuamua kufanya usiku kama huu wa kufutarisha watu wote, wasanii wasio wasanii, kujumuika katika sehemu moja. Neno kwake Doto Magari.
Ndugu yangu tunamshukuru sana, Mungu ambariki, amzidishie vingi mara mbili ya hii. Kwanza sadaka kubwa kafanya. Sadaka ujue siku muita mtu
Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Kadi una skadi wapi? Mimi sina sakadi jamani. Ah, Diva the boss. Diva the boss huko hapa. Eh? Una skadi sijui.
Mwijaku.
Mtu amana kabisa manake. Mtu amana sana.
Watoto wa jamii kuja kufutari kwa pamoja.
Ni jambo zuri la kumpendeza Mwenyezi Mungu, na isitoshe kutokana na mwezi ambao tupo. Binafsi yangu nafurahia pia tunavyojumuika. Waislamu tumeumbiwa kupendana, tunasisitizwa tutoe pale ambapo tunaweza, lakini inawezekana pia Nasibu ametuita hapa, labda kuna jambo jipya zuri, kuna kitu, kwa sababu hawezi kutuita tu, lazima kuna surprise au kuna kitu chochote ambacho tunaweza tuka expect kutoka kwake.
Sawa.
Kwa hiyo yeah, I'm so excited kuingia na kuona nini kinaendelea. Yeah.
Sio tu hivyo, Diamond ni msanii pia, kwa hiyo tuseme sanaa imeamua kufanya hichi kitu.
Yeah. Yeah.
Ukiwa kama msanii mwenzake, kuna namna pia inakugusa next time tutegemee Lulu Diva naye hafla kama hizi.
Yeah. Sasa kwenye kufanya, kila mtu ana ufanyaji wake.
Sure.
Kwa katika ufanyaji wangu mimi inawezekana kwenye macho yenu nyinyi mkawa hamuoni, lakini haimaanishi kwamba sifanyi.
Sawa sawa.
Yes.
Okay.
Yeah.
Kumbe Lulu Diva basi umsiri sana mambo yako.
Sana.
Kwa sasa ni ya kijamii.
Ni robo sana mnayojua ya maisha yangu.
Si ndio?
Vitu vyangu vingi hamvifahamu.
Basi tukwacho kafutari Lulu Diva.
Shukrani, nashukuruni sana. Asanteni ndugu zangu. Asanteni. Nyinyi jamani, nyinyi wenyewe mmependeza. Mbona wengine hamjavaa?